Unajua moja kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka duniani kama mifano ni haja.
Mm.
Yaani Salma, mimi na wewe hata tuoane, hata tuwe ndugu wa tumbo moja, hatuwezi kushare haja. Yaani kila mtu na haja yake.
Mm. Mm.
Mimi nikibanwa big one, wewe unaweza kabanwa small one.
Mm. Au medium size.
Au medium, whatever.
Eh.
Umenifahamu eh? Yaani wote na wote tumezaliwa tumboni na tunaweza tusiende haja kwa wakati mmoja, tunaweza tukaenda kwa wakati mmoja, yani vyovyote vile.
Mm. Tumeshakuelewa.
Sasa hata katika wewe mimi kunijua ama ndugu zako wewe kusababisha mimi na wewe nikawajua ndugu zako.
Eh. Mm. Mm.
Ndio dunia ilivyo. Na inawezekana pia bila wewe mimi nikawajua, kwa sababu wewe utembei nao kote na nikaendelea kuwasaidia tu.
Mm.
Sasa kusiwe na kigezo hapa, kwa sababu mimi na wewe tumeanza kujuana kabla ya ndugu zako, ukanilazimisha mimi niwe adui wa ndugu zako.
Mm.
Nadhani kuna tatizo, na tatizo ndio hilo linazalishwa na chuki. Ukiwa na chuki na kuamua mambo kwa chuki chuki, unakosa akili.
Mm.
Yaani unakosa akili kabisa. Unaweza ukaamua jambo la ajabu, yani dunia ikasimama kwa sekunde kadhaa kukutafakari, mpaka shetani mwenyewe akafikiria kwamba anapaswa kwenda tuition kwako.
Mm.
Yaani unafanya tukio, shetani anajiuliza,
Shetani anajiona mwanafunzi.
chuki tu. Wewe hujawahi kuona mtu baba zima kama Oresti na mimi eti anaenda kumuua, kuwaua watoto wa mke wake,
Mm.
eti mke wangu anijali, anajali sana watoto. Sasa haya umewaua ndio atakujalia huko jela?
Mm.
Kwa sababu umeua huko jela. Sasa haya kujali ndio akulete nani huko vi container. Kwa hiyo watu wajifunze. Kama binadamu tuna hasira, tunachukia, tunafurahi, tunalia, tunacheka.
Eh.
Lakini hivi vitu vyote vinapaswa viende katika mazingira ya kusimamiwa na akili.
Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.